Yes, kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz, ambayo issue iliibuka hapo jana baada ya mtangazaji huyu wa Crown FM Mwijaku kuweza kusema kwamba utajiri ambao anamiliki mfanyabiashara Fred Vunjabei ni mkubwa zaidi ukilinganisha na ule wa Diamond Platnumz. Sasa Diamond amekuja kujibu, akasema kwamba cha kwanza usikubali kujikatia tamaa kwenye maisha, kila kitu kinawezekana, muamini Mwenyezi Mungu na anza kuifanyia kazi ndoto yako. Cha pili, mkaribishe tajiri wako popote unapopaamini wewe, tufanye naye mdahalo wa live wa kuonyesha nani anamiliki nini na nini, ana biashara gani zinamuingizia kiasi gani na benki ana kiasi gani, ili liwe funzo kwa wengi. Sasa baada ya Diamond kujibu hivyo, Mwijaku yeye leo akaja na maneno yake akasema kwamba, akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba nimeshaandika proposal ya mdahalo kati ya Mwambino na Vunjabei. Nahitaji makampuni matatu ya udhamini ambayo yataweka pesa milioni 1,000 na mdahalo utakuwa live kupitia Crown FM pamoja na Wasafi. Sasa kutokana hayo yote, sasa Vunjabei mwenyewe amekuja kujibu sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika maneno yafuatayo: ni kweli tunahitaji huduma zenu kwenye biashara zetu, lakini ifike point mziheshimu brand za wateja wetu na mahusiano yao na watu wengine. Kuna maisha baada ya mitandao ya kijamii. Ameandika hivyo. Nimeshakuona mara nyingi, nilikufungulia mpaka mashtaka ukatuma watu yakaisha. Nasema mara ya mwisho na kuomba ukome mara moja kunitaja au kutaja kampuni yetu ya Vunjabei kwenye mambo yako. Akaweka nukta hapo. Vunjabei amemaliza kwa kuandika hivyo. Alitumia picha ya Mwijaku pale kama posti, lakini pia akaandika caption ambayo sasa nimekusomea hapa. Toa maoni yako basi, uka comment yako hapo, unaonaje hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Diamond Platnumz akilinganisha utajiri wake na Fred Vunjabei, lakini Fred Vunjabei ameamua kuingilia game sasa na kuweza kumwambia Mwijaku kwamba amewahi kumuonya mara nyingi zaidi kuhusu kumsema katika mambo mbalimbali, lakini sasa anamuonya mara ya mwisho aache tabia hiyo ambayo ya kutaja kampuni ya Vunjabei kwenye mambo yake. Hii ni Global TV, hapa naitwa Nesmo Sangalali.
Habari ya mjini ni chekecha mkwanja ya Vodacom. Cheza sasa na ujishindie zawadi mbalimbali kila siku, shilingi 10,000 kama njugu, 50,000 kibao na bodaboda kama zote zinashindaniwa. Jinsi ya kujiunga ni rahisi sana. Tuma neno mkwanja kwenda namba 15914. Kushiriki ni 300 tu kwa siku, na hii ni kwa wateja wa mtandao bora wa Vodacom, ambapo watapata nafasi ya kujibu maswali matano. Tena ni marahisi sana. Mfano, Simba au Yanga zinatokea nchi gani? Au mtaje rais wa Tanzania. Ni hivyo tu, unajikuta unaingia kwenye hizo draw. Bab kubwa. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Chekecha mkwanja ni mwendo wa vibunda.